Mifugo na izae. Okay. Baba chukua. Pokea vizuri. Chukua. Usimpe mtu, sikiza kwanza. Chukua. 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 Tujifunze kitu, sifanye utani. Chukua. Chukua. Mmenielewa hapa? Sikiliza. Wewe una tabia tu ya kupokea. Ukifanya hivi, pokea, mpe mwenzako. Fanya hivyo. Mpe mwenzako na wewe. Endelea na principle yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzoni nilikuwa nampatia, anavikusanya tu. Akaisha tu kulimbikiza. Mwisho wa siku vitamwagika chini. Kaeni Mungu awabariki. Vitamwagika chini, vitaanza kupotea. Na kupotea, mwisho wa siku atabakia yuko empty. Lakini pale alipoanza kupokea na kutoa, akitoa anafanyaje? Akitoa anafanyaje? Ina maana kunakuwa na cycle. Ule mduara hauishi. Sasa hapa nazungumza na mtu ambaye hataki kutoa. Sikuforce kwa kuwa tuna sadaka mahali hapa. Lakini hata kwenye maisha ya kawaida, mtu ambaye anakuchangia kwenye harusi yako ndiye ambaye utakuja kumchangia. Si tunafanyaga hivyo? Tuache kwa waongo. Yule ambaye huwa anakusaidiaga kwenye mambo yake ndiye ambaye unafanyaje? Unashughulika na kwake. Sasa na kwa Mungu ni hivyo hivyo, ukiwa unajitoa kwenye mambo ya Mungu, niliwahi kuambia sehemu fulani, na Mungu atajitoa kwenye mambo yako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema nchi na izae, ardhi na izae, mashamba na yazae.